Mjadala mzuri ule.
Lakini hii habari pia ya nani tusiiache. ACT bwana imewachongea Wasira na Mbeto.
Ndio baba.
Na ni Othman huyu amewatwisha zigo la lawama sakata la kuzuiwa kuingia Angola. Anataka mamlaka zichukulie hatua kwa kuipaka matope serikali. Mbeto ajibu mapigo, akoleza moto. Sasa tumeona nukuu hapa ya Othman Masoud.
Yeye mwenyewe.
Anasema upotoshaji wao Wasira na Mbeto umeipaka matope serikali na kuwafadhaisha wananchi. Wanapaswa wachukuliwe hatua kwa sababu wamekwenda kinyume na wajibu wao huo, na ndio wito wetu. Sasa mzee Wasira anasema wao wamelalamika, kwa nini serikali imekaa kimya? Kwani sisi tunasimamia uwanja wa ndege wa Angola? Uwanja huo unasimamiwa na watu wa Angola. Pia huenda walikuwa na jambo lao ambalo wanalitilia shaka.
Na Mbeto anasemaje?
Mbeto naye anasema hii siasa, ndugu yangu Othman Masoud, vumilia. Kama huna uvumilivu acha kwa mwanasiasa. Amesafiri hayati Maalim Seif Sharif Hamad karibu nchi kibao, hajawahi kuzuiwa. Iweje kwako wewe Masudi? Jitathmini Masudi. Mbeto lakini
Mbeto kamwambia Masudi jitatu. Maanake unajua mimi nilivyoona Masudi pale Angola pale uwanja unaitwaje ule uwanja unaojua wewe?
jitathmini. Masudi yeye ndio Othman huyo. Angola. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda pale ndio ndio.
Wewe unaojua ule. Wewe ushatua sana pale.
Nishatua pale ni kweli.
Nikamwona kichwa chini.
Wale.
Anarudi kwenye gari
Unajua sio kwenye gari. Unajua wale walikuwa kama detained
Kama wamezuiwa hivi.
kwa muda mchache.
Ndio, ni sahihi.
Kwamba unajua watu wakiwa hawataki uingie kwao wanakudetain, actually wanakudetain.
Bwana, mrudi mlipotoka. Ndio. Ndio. Ndio, sahihi.
Inakuwa pale ni kinani hivi.
Mnazuiwa hivi.
kama ile yeah.
Na zenu na zenu na document kwanza wanakaa nazo.
Wanachukua documents za kusafiria
Dokumaa
Kwanza wanakaa nazo.
zinachukua wanakaa nazo wao mpaka wahakikishe
wanakaa nazo.
Mpaka ipo ya kuondoka.
ndege inayokuja ya kwa kurudia ndio wanawakabidhini bwana afu.
Alafu hamwendi eneo lolote. Yaani unajua viwanja vya ndege kuna eneo ukipiga hatua tu ushaingia nchi ya watu.
Ndio.
Wanahakikisha upige hatua ile.
Ile si boda lile, boda lile, ile ni boda.
Hatua hii moja uvuki. Sasa nilivyomuona makamu wa kwanza wa rais wa SMZ katika mazingira kama yale, niliwaza sana.
Mliwaza nini?
Huyu ni makamu wa kwanza wa rais.
Rais.
Ukiachilia mbali yote siasa na nini, lakini huyu ni makamu wa kwanza wa rais.
Very prominent.
Yaani anabeba bendera huyu.
Lakini baadaye nikamuona Mahmoud Thabit Kombo, walizo wote sio na mpaka rais nini wa Botswana mstaafu yule rais alianguka yule kama sio wewe ni wao tu wote.
Sasa alafu sio peke yake, unajua walizua wote na umetoka nchi nyingi nyingi ujue. Wa Botswana. Ian Khama. Wazito wengi wamezuiwa hapa.
Wale jamaa wakaambia bwana
Yeah.
Yeah.
yeah, wakamwambia hivyo kama unaona bwana yani hapa hapa. Au sasa
Sasa Masudi anakuja tena kwa kweli katika hali ya kawaida alichompiga kina mzee Hasira. Lazima sikajaa yule 18.
Na hii si siasa. Siasa mtu anakusubiria wapi ulipo.
Masudi aliondokaje lakini? Makini ndo changamoto hii.
Lakini tuna mambo mawili ya kuyazungumza. Moja, sijui kwa kofia yake pia alitakiwa pia ubalozi wetu kwanza
Kofia.
Uwe na taarifa zake.
ushughulike umpokee kwa kofia gani, inategemea na hiyo.
Ameenda kwa kofia gani sasa? Akavua ile ya number 1 akapiga ACT.
Lakini pia
Sasa hapo kama ukwame hapo.
Nadhani hapo
kingine nimemwona waziri wetu wa mambo ya kigeni Mahmoud Thabit Kombo amepeleka ujumbe maalum wa rais wetu.
Ameenda kule.
Hatukuja haukuelezwa ule ujumbe ulikuwa ujumbe wa nini?
Wa nini?
kampelekea nani sasa?
Kampelekea rais wa Angola.
Angola. Baada ya bwana kurudishwa.
Baada ndio amekwenda.
Kama vinahusiana ama havihusiani hatujui.
Au vingine.
Lakini ameenda kweli.
Ameenda.
Kwenda kaenda, ila ndio hatujui kwamba
Kama vina
Kaenda kufanya nini?
ndani yake mule ujumbe.
ndani yake kuna nini hawakusema.
Hawakusema.
Lakini huyu sasa si makamu.
Lakini this is nothing.
Huyu makamu wa
Huyu si makamu.
Huyu ni makamu wa kwanza wa SMZ.
kwanza
Alienda kama makamu au alienda kwa sababu unajua hata ule mkutano wenyewe
Swali zuri hilo.
ulikuwa ni wa siasa, wa vya
Na mimi ndo ule mkutano ni wa vyama vya siasa
hapana, vya siasa vya
siasa
pinzani.
upinzani.
pinzani, sawa sawa, ndio vya siasa
Umenielewa? Vyama vya siasa vya
Vya
pinzani,
upinzani.
upinzani katika nchi ukanda fulani hivi.
ukanda wa
Sasa ndio mimi nimejiuliza. Mheshimiwa Othman Masoud alienda kama makamu wa rais ama alienda kama mwanasiasa wa chama cha upinzani?
Au kama mwenyekiti wa chama cha ACT, kwa sababu ni mwenyekiti sasa wa ACT
Maana inaonekana walikwenda wenye viti.
Mwenye
wenye viti.
Maana Lissu ni mwenyekiti.
viti, kwa sababu hata Lissu naye alikuwa
Lissu wewe mwenyekiti.
Sasa Lissu na Dorothy wao chap chap wao wakachomolewa haraka, nadhani walipata ndege ya haraka haraka, wao wakachomolewa
Othman akakwama.
Wakaenda.
wakarudi. Othman akawa amekwama.
Walirudi.
Othman akawa amekwama kusubiri sasa ndege nyingine, nafikiri na taratibu zingine za kurudishwa.
Ndege nyingine ya kurudi kwao. Kwa hiyo na kina Lissu na wenyewe walirudi kwao.
Kwa mzee. Wote.
Na Lissu akaandika bonge wa waraka kule mtandao wa X kule kulani lile tukio.
Amelani.
Anamlani nani sasa?
Sasa sikula umma.
Angola au
Serikali ya Angola.
Mamlaka za kule.
Mamlaka za Angola.
Mamlaka za kule.
Maana kwenye hili huwezi kwa sababu kila mtu atalani vipi? Watu wametoka nchi zaidi ya 10.
Nchi mbalimbali.
Tofauti zaidi ya nchi 10 na wote wamekatwa.
Na wote pamechimbika.
Wote wame
Yeah. Yaani unaambiwa hapa hapa tu. Hapa hapa tu.
Kurasa za magazeti.